Zidi kutazama taarifa za mbiu ya KTN, na kama nilivyokujuza ni kuwa taarifa tulizozipokea hapa ndani ya taarifa zetu za mbiu ya KTN ni kuwa Peter Ndegwa ndiye basi atachukua hatamu za uongozi ama ukipenda afisa mkuu mtendaji katika shirika la Safaricom hapa nchini ambalo ni shirika la mawasiliano. Kumbuka kwamba shirika hilo, nafasi hiyo ya CEO ilikuwa ikishikiliwa na Bob Collymore ambaye alifariki miezi michache iliyopita kutokana na ugonjwa wa saratani. Lakini huyu Peter Ndegwa ni nani, mtazamaji? Kidogo tu nitaweza kujuza kuhusu huyu bwana ni kuwa atachukua hatamu kuanzia Aprili mosi mwaka 2020, ndipo basi ataanza kazi hiyo ama atachukua hatamu za uongozi katika shirika hilo la Safaricom. Ni kuwa bwana huyu atakuwa sasa anaungana na Safaricom kutoka kwa shirika la Diageo PLC, ambapo basi yeye ndiye mkurugenzi mkuu kwa sasa katika maeneo hayo ya Uropa, na basi ameweza kushikilia nafasi za uongozi katika shirika hilo ambalo kwa sasa linatajwa kuwa shirika ambalo linazidi kukua. Hivyo basi sana amekuwa akihusika na masuala ya usimamizi katika mashirika haya, akiwa sasa amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 25, ambapo vilevile ameweza kufanya bara la Afrika na Uropa kama alivyokujuza. Vilevile huyu bwana ni kuwa amekuwa akifanya kazi katika shirika hilo la Diageo PLC katika mataifa 50 ambayo amekuwa akiyasimamia, na ni kuwa hata basi mbeleni amekuwa akifanya na shirika la Guinness Nigeria PLC pamoja na Guinness Ghana Breweries PLC, na vilevile ameweza kuhudumia shirika la EABL ambayo ni East African Breweries Limited, ambapo basi vilevile ameweza kufanya kazi kama afisa mkuu wa fedha katika shirika hilo, ambapo basi amekuwa kidogo akihusika na masuala ya miundo msingi katika shirika hilo, ama ukipenda amekuwa akishughulikia kwa lugha ya kimombo strategy, ambaye amekuwa ni mkurugenzi mkuu katika shirika hilo la EABL. Hivyo basi wanasema kwamba wakati alikuwa katika shirika hilo biashara iliweza kunoga chini ya uongozi wake, na hivyo basi wakitumai kwamba basi kazi hiyo vile vile ataweza kuileta kwa Safaricom na kuweza kuchukua hatamu na kuongoza pale ambapo Bob Collymore aliweza kuachia na kuona shirika hilo likizidi kunawiri chini ya mikono yake. Na kama nilivyokujuza, huyu bwana ndiye atakuwa Mwafrika wa kwanza kuweza kuongoza shirika hilo la Safaricom. Mwanzo kabisa ilikuwa ni Michael Joseph, kisha baadaye akaja mwenda zake Bob Collymore ambaye amekuwa akiliongoza shirika hilo kwa muda mrefu hadi wakati wa kifo chake. Mara tena Peter Ndegwa atakuwa anachukua hatamu za uongozi kuanzia Aprili mosi mwaka 2020. Tukisonga mbele ni kuwa siku chache kabla shule zote nchini kufungwa rasmi tayari kwa likizo ndefu ya Disemba, kundi la vijana katika kaunti ya Garissa sasa linaendeleza mafunzo kuhusiana na nidhamu, nia ikiwa ni kupata ujuzi utakaobadili fikra kuhusiana na baadhi ya masuala yanayojiri ama yanayoathiri jamii. Vijana hao kutoka wadi 30 za maeneo mbalimbali nchini wanatarajiwa kuwa kielelezo cha jamii katika kukabiliana na baadhi ya masuala ibuka kama vile ukeketaji na ndoa za mapema na matumizi ya dawa za kulevya.
To instill values and in youth and enhancing their leadership skills, exploring their talents to at least and identify the potential they have, and to also change the mindset of the young people, because most of them have negativity, like they are neglected, they are not part of the community. So we want to change the negativity they have or change their mindset and make them feel that they are part of the community, they are the future of this country.
The main objective of the camp is to bring youth in a transformational phases where the youth, they feel they know more about themselves, they know about their talents and creativity, and also inclusion and leadership role.
Before this Aga Foundation and other organization, we didn't have a youth to coordinate with it. So we get more enlightened with the youth camp, and we are very happy because of expressing our emotionals and.